Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Pamoja na Sadio Kanouté. Eneo la Sadio Kanouté libaki kwenye eneo la chini, then unamruhusu Fabrice Ngoma kupanda kwenda kuongeza idadi ya watu kwenye eneo la mwisho.
Nikianza labda na hapa, ni sehemu gani ambako unahisi kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuna madhaifu ambako Dar es Salaam Yanga Afrika wakiyatumia vizuri basi moja kwa moja wanaenda kupata ushindi?
Ni eneo la katikati pamoja na pembeni. Mabeki wa Simba wa sasa una Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein. Ukija kuangalia sifa zao za kiuchezaji ni wachezaji ambao tabia zao zinajulikana, wanapenda kusogea kwenye eneo la juu na ndio wachezaji ambao wamechangia idadi ya magoli ya Simba kwa asilimia kubwa. Una Shomari Kapombe, mmoja kati ya beki ambaye amefanya vizuri kwenye lile eneo la kuifanya timu ibaki na matokeo mazuri. Kama Simba atakwenda na huo mfumo, kwa maana ya wote wanapanda juu, kwa maana ya mabeki wa pembeni, lakini pia viungo nao wakawa wanasogea kwenye eneo la juu, huo udhaifu tu unaweza kumtosha Young Africans kupata kile ambacho anakihitaji, kwa sababu high quality ya wachezaji wa Young Africans ni wachezaji ambao tenki lao la mafuta linajulikana, ni wachezaji ambao watakupa energy yao ya kukimbia eneo kubwa la uwanja, lakini wanasafa sana pale ambapo timu haina mpira. Kwa hiyo jambo la kwanza ni Simba kuhakikisha lile eneo la katikati wanapunguza mistake ambazo wamekuwa wakizifanya. Kama unaenda na viungo wawili, unaweza kuwaruhusu wawili kupanda, mmoja akabaki. Na hawa mabeki wa pembeni ambao ni Shomari Kapombe, kama mmoja anapanda, mmoja anaingia kati kwenda kuongeza idadi ya wachezaji. Maanake utajikuta una wachezaji wanne pale ambapo unakuwa unazuia. Una Che Malone pamoja na Enoch Inonga akiwemo Sadio Kanouté, ambapo Mzamiru na Fabrice Ngoma atakuwa amepanda juu, lakini una moja kati ya fullback wa pembeni ambaye atakuja kuongeza namba. Lakini kama unaenda na viungo wawili na kumwacha mmoja, maanake unaenda na Fabrice Ngoma pamoja na Sadio Kanouté. Jambo la kwanza ni kumfanya Sadio Kanouté kuto kutamani kwenda juu, kwa maana sifa yake ile ya kwenda juu, kama unataka kumzuia sasa Young Africans ni kumbakisha kiungo mmoja kwenye lile eneo, kwa sababu ukiangalia sifa za wachezaji wa Simba wote ni kama zinafanana. Mzamiru pamoja na Sadio Kanouté sifa zao zinafanana, lakini Fabrice Ngoma ni mchezaji ambaye utahitaji energy yake ya kiuchezaji pale ambapo timu inakuwa ina mpira inapokwenda kushambulia. Kwa hiyo nadhani waangalie mfumo ambao utakuwa unamfavor zaidi Simba kutofanya mistake kwenye lile eneo la kati kwa sababu ya quality ya wachezaji wa Young Africans.
Ukija la goalkeeper inaonekana kama kila mchezo ambao anacheza mabao, lakini pia goli afungwa inaonekana ni magoli ambayo ya kujirudia, magoli ya kiuzembe.
Ya kwangu mimi kama nitazungumza kuhusu Salum kuruhusu magoli, nitaitaka timu nzima kuwajibika kwenye hili, kwa sababu makosa yanaanzia kwenye eneo la pale ambapo Simba wanapoteza mpira, react ya wachezaji kwenye kuweka pressure kwa mpinzani hawaiweki kwa ukubwa huo. Kwa hiyo kipa atafanya kadri ambavyo anaweza, kama ataweza kuzuia atakupa hicho kitu, lakini kama anashindwa maana yake utakuwa umeruhusu goli. Kwa hiyo kabla tujamlaumu Ally Salim kwa nini anafanya hivyo, kwanza lazima tuwakumbushe Simba majukumu ambayo wanatakiwa kuyafanya pale ambapo wanakuwa hawana mpira. Lakini nikija kuangalia kwenye hizo mistake ambazo Ally Salim anazifanya, nadhani zinasababishwa na timu nzima kwa ujumla.
Kwa haraka haraka, labda unaweza ukatutajia vikosi ambavyo unaona moja kwa moja vinaenda kuanza katika huu mchezo, utabiri wako unaona anaanza Gorgini, lakini pia anamaliza na nani?
Kwa Young Africans nadhani kikosi hakina mabadiliko sana. Nikitazama kuna Djigui Diarra screen protector, nitaenda na Yao Kouassi, Joyce Lomalisa, Ibra Bacca napenda kumuita Sergio Ramos, lakini una Captain Bakari Nondo Mwamnyeto namba 6, Unaenda na Khalid Aucho, lakini kwenye eneo la pembeni la namba 7 Stephane Aziz Ki, nikimtaka kuingia kwenye eneo la kati pale ambapo timu inamtaka kufanya hivyo. Lakini kwenye eneo la namba 8 nadhani Mudathir Yahya atafanya hivyo. Lakini eneo la namba 9 Clement Mzize, ukiangalia performance yake kwenye mechi ambazo amezipata kidogo ina uhai tofauti na ambavyo utamwanzisha Hafizi Konkoni. Nimeona kwenye mechi ya mwisho amecheza, lakini hakuwa na ile pressure sana kwenye afanye hivyo mara kadhaa. Kwa hiyo kina mabadiliko sana, lakini namhitaji Maxi Mpia Nzengeli kwenye ile eneo. Lakini kwa Simba nadhani haya mabadiliko, nitaanzia kwenye eneo la namba 6. Kwangu mimi nitaenda na viungo wote watatu pamoja, Sadio Kanouté, Fabrice Ngoma, Mzamiru. Eneo la pembeni nitamhitaji Kibu Denis Prosper, lakini Chama Clatous pamoja na Moses Phiri na Luis Jose Miquissone.
Shukrani sana.
Asante.